Nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Liwale kwa wadhifa wangu wa udiwani, nitailinda, nitaitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nilikula kiapo cha namna hiyo. Maana yake ninachotakiwa kutekeleza, nilichotumwa na Chama cha Mapinduzi, ni kusimamia sheria. Na niwaambie, nawapenda sana wana AMCOS ya Likongowele, nawapenda sana wanachama wa Likongowele. Viongozi ambao sasa hivi wanaelekea kwenye uchaguzi wamewatumikia wananchi wa Likongowele vizuri. Yapo mambo madosari madogo madogo, lakini sehemu kubwa wameitumikia. Na hawa watu ambao wamepita au walipita, na wao wenyewe walifanya kazi vizuri. Na mimi sina ugomvi na mtu yeyote katika hao waliopita. Maanake wapo watu wanasema bwana yule ameingilia uchaguzi, uchaguzi umefutwa. Kama ninaye barua hapa, ninayo barua ya mrajisi msaidizi wa taifa kwa niaba ya mrajisi wa taifa, ambayo wana Likongowele wanachama wenyewe 109 walilalamika kwamba tarehe 19 ya mwezi wa 3 uchaguzi haukuwa wa halali, na yeye akatuma timu yake hapa na amerudisha majibu tarehe 25 mwezi wa 3, na amesema nimethibitisha uchaguzi uliofanyika Likongowele tarehe 19 au kuzingatia sheria namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni namba 6. CCM oye! Sasa kama mimi nimeapa mimi kusimamia sheria na sheria imekiukwa, kwa nini wale watu ambao wamelalamika mimi nisiwaunge mkono? Niliwaambia katika jambo hili nawapenda walioko, na mimi nataka warudie tena, lakini warudie kwa halali, sio kwa mizengwe. Watu waliopewa mamlaka hiyo tarehe 6 watende haki. Habari ya mizengwe mizengwe, porojo porojo, sio kwa kipande hiki. Hii mrajisi ameirudisha wa taifa. Safari ijayo mkivuruga, tunaweza kuhamia muhimili mwingine. Tushtaki wewe kwa hujumu uchumi, kwa sababu unapofanya mkutano alafu unaahirishwa mkutano, umetumia pesa, maana yake ni matumizi mabaya. Tunaweza kukushtaki kwa hujumu uchumi. Kwa hiyo hivi vitu vyote lazima mzingatie, na huyo anayekutuma hata wepo mahakamani utasimama peke yako. Kwa hiyo naomba rai tuzingatie haki. Naomba wengi, unakuja kurudisha wawili, unatafuta nini? Unakitafuta nini? Naomba tutende haki katika eneo hili. Na hiyo tarehe 6 nyinyi mtakao kwenda, haki mara nyingi haiombwi, inadaiwa. Ikiwezekana museme kwamba kwa sababu mlitufanyia mizengwe, mlituletea majina mengine ambayo hayakuwepo kwenye orodha, hamkutupigisha kura, hatukufanya uchaguzi, ili tufanye mtuambie kwanza majina tutakayepigia kura ni nani na nani. Ombeni sana. Nawapenda wananchi wa Likongowele, nawapenda wana AMCOS, wale ambao uchaguzi unarudia msinielewe vibaya, nawapenda kweli sana sana. Na mimi na hakika na naombeni dua, mtapita tena tena kwa kura nyingi na kwa halali, na tutafanya kazi vizuri sana. Lakini mizengwe mizengwe hapa sitaki. Hiyo lazima tujuane, kila mmoja ana kipande chake. Tunataka uwazi.